Nimefanya kazi na mtoto wenu Kithure Kindiki kama wakili mwenzangu, tumefanya kazi pamoja, tumekuwa Senate miaka 10 na yeye tukifanya kazi ya umma. Sitaki kuongeza maneno mingi, nataka kuambia tu wana Tharaka Nithi, mbele iko sawa, na mjivunie kuwa Wakenya. Mimi huwa naambia huyu Kimani Ichung'wah, unajua Kenya ina milima miwili, Mount Kenya na Mount Elgon. Na sisi ambao tunatoka Mount Elgon hatujawahi kuthubutu kusema sisi watu wa mlima. Sisi huwa tunanyamaza tu kwa sababu kila mtu anajua tunatoka mlima Elgon. Na nataka kusalute wewe Ichung'wah for being a courageous young leader in this country. And I want to tell my MPs who are here, wale mmekuja na mimi, wale nimepata hapa na ndugu MCAs, in life there is only one currency in politics, and that currency is called loyalty. There's no other currency. Loyalty to your cause, loyalty to the people who elected you, loyalty to your boss, and loyalty to what you stand for. If you have no loyalty, there's no other currency in politics. Be loyal, you will go far. Mabishop wetu, mimi nimekuwa bunge from 1992. Hiyo sio muda mchache, because I appreciate the currency of politics is what? Loyalty. And I know mtoto wenu Kithure Kindiki is my student in politics. He understands and appreciates that currency. Kwa hivyo leo muwe na furaha kwa maisha ya mama, watoto wake tunawashukuru. George Best huyu katika bunge nina mawakili wenzangu na nimeweka wote pamoja, na yeye ndiyo kiongozi wao, kina Kaluma hawa, kina John Makali, kina Mureu, yeye ndiyo kiongozi. Mambo ikitokea wao wanatetea bunge, wanatetea wananchi. So it can't be any better than that. Nikimalizia, Rais wetu William Samoei Ruto angependa kuwa hapa leo kusindikiza huyu mama, kwa sababu kura iliyopita na huyu Kimani na Kindiki tulizunguka hapa Tharaka Nithi, Meru, kila mahali tukitafuta kuzungumza na wananchi watupe nafasi ya kuongoza nchi, kwa sababu uongozi unatoka kwa Mungu unapitia kwa wananchi ndio akamfikia kiongozi. Amesema tulete pole zake. He has talked to George Best directly na ametuma message yake ambayo nitasoma, message fupi ya kuomboleza familia. Rafiki yangu Gavana Muthomi Njuki, wewe tumejuana muda mrefu, you've led this county very well, na najua ukifika mbele miaka 10 yako ikiisha, tutakuwekea nafasi kule mbele uje utembee na sisi. Kwa hivyo iko message hapa, message of condolence from His Excellency William Samoei Ruto, CGH, PhD, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, to Mama Lena Gachiri Murugara. We have lost a visionary and dedicated servant of the community. Mama Lena Gachiri Murugara was a steadfast and God-fearing woman. She was kind and caring figure who raised responsible and upright children, as you have seen here. We celebrate the life that she led and many memories that she leaves with us. Our Family, at this dark moment, may we draw comfort from the word of the Lord in the book of Psalms 34:18. The Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Rest in peace, Mama Lena. Signed, Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. So mama, tumemulia zote from top to bottom. And George and your family, now more than ever before, you must stick together, think as one, talk as one, and be an example to everybody. God bless you, and let's all rest Mama in a cheerful, peaceful way, because hiyo ndiyo njia ya kila mtu. Kuzaliwa ni bahati, kifo ni lazima kwa sisi sote. Thank you.